Для обсуждающих, жив я или нет, как у меня дела. Сейчас выходные, вторая половина августа 23-го года.
Uasi wa kundi la Wagner umefifia ghafla, hasa katika kipindi hiki ambacho kiongozi wake Yevgeny Prigozhin amekufa. Lakini matukio ya hivi karibuni yameacha alama yao. Je, Rais Putin wa Urusi bado ana nguvu kiasi gani? Je, nguvu ya nyuklia ya Urusi imo ukingoni mwa machafuko? Suleiman Mwiru ana undani wa uchambuzi huo.
Wakati maelfu ya mamluki wa kundi la Wagner walipoandamana kuelekea Moscow miezi miwili iliyopita, walikabiliwa na upinzani mdogo kutoka kwa Urusi. Siku iliyofuata, kiongozi wao Yevgeny Prigozhin, ambaye amekufa katika ajali ya ndege wiki iliyopita, alisitisha mapinduzi hayo na hivyo mapambano ya kuwania madaraka yaliyotarajiwa ya Kremlin hayakuweza kufaulu. Lakini watu hawajasahau jinsi rais wa Urusi Vladimir Putin alivyoonekana akiwa dhaifu wakati alipozungumza kwa mara ya kwanza baada ya tukio hilo ambalo alizungumzia juu ya majadiliano na kisha usaliti uliotokea katika kipindi cha masaa machache. Tangu kushindwa kwa tukio hilo la uasi, kumekuwa na mjadala kuhusu uimara na utulivu wa serikali ya Urusi. Janice Satz, mkurugenzi wa kituo cha mawasiliano cha kimkakati na ufanisi cha NATO huko Riga, Latvia, anaamini maandamano ya Moscow yalikuwa pigo kwa mamlaka ya Kremlin. Wakati huo huo, mfumuko wa bei nchini Urusi unaendelea kuongezeka huku fedha ya Urusi ikiendelea kudorora dhidi ya dola na euro. Mamlaka mjini Moscow zinakiri kuwepo kwa misururu mirefu katika vituo vya mafuta nchini Urusi, sehemu ambayo ndio mzalishaji mkubwa wa mafuta nambari 3 duniani. Vita vya Urusi nchini Ukraine vinaonyesha kuyumba kwa sasa, na kwa wiki za karibuni Ukraine ndio imeripoti kupiga hatua zaidi katika uwanja wa mapambano. Lakini swali linaloibuka hapa ni je, rais wa Urusi Vladimir Putin anapoteza nguvu aliyonayo kimamlaka? Stefan Meister wa Baraza la Ujerumani la Mahusiano ya Kigeni DGAP anakiri kwamba bado Putin anayo nguvu. Ameiambia DW kwamba utawala wa Putin umeweza kushinda sehemu kubwa ya watu kwa ukandamizaji na propaganda na unasimamia kukwepa vikwazo vya Magharibi kwa kiwango fulani. Kampuni nyingi pamoja na zingine za Magharibi bado zinafanya kazi nchini Urusi. Meister anasema ni kweli kumepungua kwa ustawi miongoni mwa raia wa Urusi, lakini nchi hiyo kamwe haiwezi kusemwa kuwa imesambaratika wala Putin haonyeshi dalili za udhaifu. Lakini hali ya Putin kijeshi iko vipi kwa sasa? Tobias Feller, mtafiti katika taasisi ya utafiti wa amani na sera ya usalama IFSH, anasema Urusi kwa sasa bado iko imara na haikabiliwi na tishio lolote. Hata hivyo, bado kuna matatizo machache ndani ya Kremlin ikiwa serikali italazimika kuhamisha wanajeshi zaidi. Feller anatoa maoni kwamba Urusi imejidhihirisha kuwa kama kinyonga anajibadilisha kila wakati katika mapambano yake dhidi ya Ukraine.
Well, he has commanders. The issue is that certainly values loyalty bigger than competence.
Ndiyo, anao makamanda, na jambo moja kuu kwa Putin ni kwamba anathamini sana wanajeshi watiifu kuliko wale ambao wanatajwa kuwa ni wajuzi, kwa sababu hataki watu ambao wanaweza kukinzana na amri zake kwenye jeshi na yale anayotaka kuyatekeleza kwa namna yake.
That's a problem because, first of all, competent leaders, one after the other, are running the conflict with the MOD, with the general staff, with the way the war is conducted. And
Wachambuzi wa nchi za Magharibi wanakisia kwamba Kremlin yenyewe inaweza kuwa inaeneza simulizi kwamba Urusi inaelekea ukingoni mwa machafuko. Kama hali ingekuwa hivyo, wanapendekeza lengo lingekuwa kudhoofisha uungaji mkono wa nchi za Magharibi kwa Ukraine. Kwa mujibu wa Meister, kushindwa kijeshi kwa Urusi katika maeneo machache nchini Ukraine haimaanishi kuwa Putin hana nguvu za kutosha na haimuweki hatarini. Kitu pekee kinachoweza kuleta mabadiliko ni ikiwa Ukraine itafanikiwa kurudisha katika himaya yake jimbo la Crimea na maeneo yake yote yanayokaliwa kwa sasa na Urusi.